Nataka tuinue mikono yetu juu ya vichwa vyetu. Nataka tukaribishe baba yetu wa imani ili ya kwamba akuje na aweze kunena nasi katika jina la Yesu Kristo na kutuelekeza vile tutaendelea kutoka hapo. Pigia Yesu makofi, mshangilie Yesu tunapopokea askofu wetu kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupiga makofi mpaka ingie. Haleluya. Hey.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu keti katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu nyote mliofika siku ya leo kwa sababu ya hafla hii ya wapendwa hawa. Na pia nyote mliokuja kushuhudia wanapopiga hatua hii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kwa kifupi sana kuhusu declaring the counsel of God. Declaring the counsel of God. Mniruhusu niweze kuzungumza nikichanganya lugha ya Kimombo na Kiswahili, na ili ya kwamba kwa neema ya Mungu niweze kumalizia hili jambo. Nataka nichukue muda mfupi, naona ni saa 9 na natumaini ya kwamba by saa 10 tuwe tumetamatisha ili ya kwamba tuweze kupata chamcha na itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo una Biblia yako, fungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo sura ya 20. Kitabu cha Matendo sura ya 20. Na nitasoma nyaya kadhaa pale, a number of verses, na kumalizia aya 17 hadi aya ya 28. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Sema toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake, akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipo kanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu Mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwenendo ama mwendo wangu na huduma ile niliyopokewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote mliohubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya maneno haya ya mtumishi wako. Tunaomba ya kwamba hii ikawe ni sehemu ya maisha yetu, ya kwamba hata nasi pamoja naye tukakiri ya kwamba hatukusita kutoa habari zote za wema wa Mungu. Ukajitukuze katika hafla hii, ukatukuke mfalme wa rehema, hata unapoinuliwa katika kikao chote hiki, nao ukapokee sifa na heshima kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Kitu kizuri ni ya kwamba nashukuru Mungu kwa wazazi wetu ambao walitupeleka kwa shule na tukafundishwa. Kwa hivyo mimi mtaniwia radhi, because I need to speak and I need to speak briefly, and sometimes it becomes very, very difficult to interpret or to translate whatever is written in English into another language. Praise the name of Jesus.
Amen.
I want to begin by saying congratulations, Jackson and Anna. Welcome to the moment of your consecration or ordination. You have worked long and hard to get here, and you've done well so far. And while we do what we do today, there are things that are more important. And I trust that God will enable us to see those things that are more important. However, we want to trust God that this day will make a difference. A difference in differentiating what matters and what does not. The biggest difference is what you will do with your ordination tomorrow, the next day, 1 year from now, 2 years from now, 5 years, 10 years from today. Paul says that I don't care much about where I am, where I've been, but I care much about how I will finish.
Yes.
Finishing is very important.
Yes.
Many of us began well, and some of us have lost the course, and some of us have finished badly. I pray that as you begin this journey today, that you will finish well. Praise the name of Jesus. Tonight just exposes the beginning of your journey. The journey is yet ahead. Today, it will mark you as one that has been called and set aside for the purpose of the kingdom. And one of the challenges of being set apart is because you become visible to even those who did not care before. Praise the name of the Lord. Whenever we go to the houses where they play darts, all the players usually aim at one thing, at the bullseye.
Yes. Yes.
And today with this oil, It will set you apart and you will become a bullseye for a lot of arrows of the enemy, for a lot of attacks. Sometimes they will say things of you that are not true. How will you handle that? Sometimes they will lay serious claims that are not true against your life. How will you handle that? So Paul says, if I only may finish my course and my ministry that I have received from the Lord Jesus to testify to the good news of God's grace. And Paul tells them in verse 24 that that is the greatest desire that I have, that I may finish well. Finishing was his primary concern. And there's something important to be learned from this. Where and how you begin may not matter as much as how you will finish. How you finish will make the difference, because how you finish is how you will stand before the living God. How you started and how you finish may be as equally well if you start well and finish well. Some of us started wrong, but we can finish well. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ya kwamba katika njia zako, katika safari yako haukuanza vyema. Pengine ulianza katika misingi isiyofaa, lakini unaweza kumalizia vyema.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe. And how you finish is very important.
Yes.
Personally, I don't know how you will end or where you will end at. But what I know is that today is just the beginning of a journey. And this journey, my hope is that you will end it well. So in the story that we just read, in the narration that Paul was giving, there are some things that I want us to look at. And I want you to give serious attention to these things and make them your daily spiritual practices and let them guide you and shape your life and your ministry. The first challenge that Paul says is, he says that I do not shrink. And he says this thing twice. As he begins and as he ends, he says, I do not shrink. And he's speaking to the elders of the church at Ephesus. And he's saying in verse 20, I do not shrink from doing anything helpful, proclaiming the message, to teaching you publicly from house to house. I do not shrink. Praise the name of the Lord. Sometimes we shrink. There was a time that I felt ashamed of even being called a pastor because of the funny things that were happening and a lot of chaos that was taking place in the church. And sometimes you would go to places and you would not even want to identify yourself as a pastor. Right now, as I stand, I don't care anymore what they think or what they say. I care what my master thinks and what he says about me. And that is the most important thing. Ya kwamba sio kile watu wanachokisema ni kile ambacho Bwana wangu anakisema. Hicho ndicho cha maana zaidi kuliko mambo mengine. Watu wanaweza kusema mambo leo na kesho wanabadilika, wanasema mambo mengine. Watu wanaweza kukusifia leo na kesho wanasema usulubiwe. Na walifanya hivyo na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata wewe hautasazwa, utapitia mapito, na wakati mwingine mapito hayo yatakuwa machungu, wakati mwingine mapito hayo yatakuwa matamu. Kuna wakati utakapofurahia huduma, unafurahia matendo ya Mungu anapofanya miujiza na kufanya mambo ya ajabu kupitia kwa mikono yako ama katika huduma yako. Lakini kuna wakati ambapo utajipata nafasi ambayo imekuweka katika hali ambayo inakaa kama ukiwa. Unasikia kana kwamba hakuna mtu karibu na wewe. Unasikia kana kwamba Mungu amekuacha peke yako huko mbali. Na nyakati kama hizo ndizo wakati mwingi Ambazo huwa zina define tutakachokuwa kesho, kwa sababu how you handle yourself in those moments of desperation reveals how you walk with God tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Hatupendi kupitia mapito kama haya, lakini yatakuwepo. Na kwa hivyo Jackson na Anna, usifikiri kwamba ukitoka pale nje unaweza kujificha ama kutembea kwa namna isiyoonekana. Maandiko yanasema kwamba unakuwa kama taa ama mji uliowekwa mlimani ambao hauwezi kusitirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwengine hata hautahitaji kusema mimi ni mtumishi. Watu watakuangalia na wakuulishe, mbona unafanya matendo ambayo hayalingani na mtumishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji rafiki yetu wa siku nyingi ambaye wakati mmoja alipigwa makofi hapa Gitaru kwenye soko hapa, kwenye baa. Amekwenda kwenye baa anataka kulewa. Walevi wakamwambia, mchungaji, unafanya nini? Toka hapa, rudi kanisani, huku sio mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Na akafukuzwa. Lakini kwa sababu alikuwa na kiu na shauku ya kwenda kwa njia hiyo, hata baada ya kupigwa alirudi tu akaenda kwa kilabu kingine wasikomjua, na baadaye leo amerudi nyuma, sio mchungaji tena. Nazungumza kuhusu kumaliza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiria watu, wao waliohubiria wengine watafika mbinguni na watashangaa aliyewahubiria hayupo. Paulo anasema neno hilo, anasema najichunga sana nisije nikawahubiri watu wakaingia mbingu na mimi nikafungiwa nje. Inawezekana kuhubiri na wengine wakaingia humo na wewe ukatemwa. Kumaliza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri kufanya Kristo aweze kujulikana na wengi na kuhakikisha ya kwamba unazungumza Kristo unapozungumza kuhusu mahitaji, matumaini na matarajio ya watu, na wala usishikilie, usijizuie. Paulo anasema I did not shrink, ama sikujizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati ambapo unahitaji kufanya mambo na wala usijizuie. Najaribu kuangalia neno la Kiswahili ambalo anasema ya kuwa singejiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kufaa, bali naliwafundisha wazi wazi nyumba kwa nyumba. Sikujiepusha. Bwana Yesu asifiwe. Msijiepushe na kusema maneno ambayo yanaweza kuleta tumaini na kusema maneno ambayo yanaweza kubadilisha maisha ya watu. Msijiepushe. Do not shrink from declaring the counsel of God. Wakati mwingine mnaweza kutuita na kutuhusisha, lakini msijiepushe na kuzungumza Yesu mahala pa wazi na mahala pa sirini. Msijiepushe na kuzungumza kuhusu huyu Kristo. Na kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba nitafanya yote yanayostahili ili kuweza kueleza kuhusu the whole counsel and purpose of God. Nataka ukumbuke ya kwamba wewe, you are not the whole counsel of God. You are not the whole purpose of God. Wewe siye. But umeitwa ili uweze kueleza kuhusu kusudi hilo la Mungu. You are a revealer of God's whole purpose. Paulo anasema ya kwamba niliwahubiri nyumba kwa nyumba, nikiwaeleza kuhusu kusudi lote la Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo una jukumu unapotiwa mafuta haya. Wengine wametiwa mafuta wakaenda kulala. Wakati mwingine hata nashangaa ya kwamba mtu ametiwa mafuta kisha alafu humsikii, amekwenda amesahau kusudi la kutiwa yale mafuta.
Tunaye ambaye ni shemasi leo, na katika kitabu cha Matendo tunaona mashemasi ambao waliitwa na wengine walitajika kuliko wengine. Kuna Stefano ambaye alikuwa ni mmoja wa mashemasi waliotengwa kwa wakati ule, na maandiko yanasema ya kwamba Stefano wakati alipokuwa akipigwa mawe kuuawa, mbingu ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikiuliza, kuna wengine hata hawezi kuniambia majina 12 ya wale wanafunzi wa Yesu. Na wakati mwingi huwa napenda kuuliza, yule aliyechaguliwa kurudi ama kuingia sehemu ya Yuda Iskariota alikuwa ni nani? Wengi hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walikuwa wawili waliopigiwa kura, alikuwa Yusufu na mwingine alikuwa Matias. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Matias hatumsikii ila kwa wakati huo alipokuwa akipigiwa kura, na pengine sehemu ndogo sana, lakini tunamsikia Stefano kwa sababu ya kule kujitoa alikojitoa na jinsi alivyojipeana kwa kazi ya Mungu. Japo kuwa alikuwa shemasi, japo kuwa hakuwa mtume, lakini kwa sababu ya kazi aliyopewa ya kutumika mezani, alitajika, akampenda Mungu na mbingu ikasimama alipokuwa anauawa, kwa sababu walimtambua Stefano. Unaweza kuwa shemasi na ufanye kazi kubwa hata kuliko mchungaji ama kuliko askofu. Unaweza kuwa shemasi lakini ufanye mambo ambayo yatakumbukwa siku nyingi baada ya kuondoka kwako. Na Stefano ni mmoja wa watu ambao leo tunamkumbuka, sio kwa sababu alikuwa askofu wa Roma, sio kwa sababu alikuwa mtume miongoni mwa wale 12, lakini kwa sababu ya huduma yake aliyoifanya kwa moyo. Na walichaguliwa wakiwa 7, lakini wengine hata nikiuliza, sio wengi wanaweza kuwataja kwa majina, lakini wengi wanajua Stefano. Bwana Yesu apewe sifa. Natumai ya kwamba miongoni mwa wengi walio mashemazi utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watu wanapotaja mashemazi, kuna huyu anayekumbukwa kuliko wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya moyo wake na kujitoa kwake kwa ajili ya kazi hiyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo usijiepushe katika mambo ya kueleza kuhusu kusudi la Mungu, kuhusu maisha yako na maisha ya wale ambao Mungu atakupatia ili kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ama kusudi la pili ama challenge ya pili, the second challenge. Do not ever let us see your face again. Praise the name of the Lord. Paulo anasema ya kwamba naondoka na huenda msione uso wangu tena. Uso unamaanisha nini? Sizungumzi kuhusu uso huyu, uso huu unaotizama hapa. Nazungumza kuhusu jambo ambalo ni la kina zaidi kuliko tu mtazamo unaonitazama kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuhusu uso wa Bwana, tunazungumza kuhusu kile kinachomfurahisha Bwana. Tunazungumza kuhusu wema wa Mungu. Tunazungumza kuhusu kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Na kwa hivyo wakati tunaposema uso wa Bwana uko juu ya mtu, tunasema ya kwamba kusudi la Mungu linatekelezeka juu ya maisha ya huyu mtu. Uso wako unaweza kuwa na mapungufu yake, lakini hata tunapokuona tuone uso wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati mwingine unapomwangalia mtu na kuona uso wake unaweza kusikia kughadhabika, lakini watakapotizama na kuona uso wa Kristo katika maisha yako, basi watakuwa na sababu ya kutembea na kujipa moyo katika Kristo na kujua ya kwamba wanatumaini kesho. Usisite ama usijiepushe. Do not shrink from declaring the counsel of God. Wakati mwingine kama watumishi wa Mungu, maisha yetu yanaweza kuwa magumu kwa sababu maisha yetu yanapaswa kuwa wazi.
Tunakutwa na mambo mengi, tunasikia mambo mengi, tunaambiwa mambo mengi. Na wakati mwingine unaweza kujua siri za watu. Na kama mtumishi wa Mungu tumeitwa kuhifadhi kile tulichokijua. Ninapokupa siri yangu, sikukupa siri yangu ili utakapokanyaga kwenye madhabahu uweze kutoa mifano na mimi. Nimekupa siri yangu ili uweze kuniombea, uweze kusimama na mimi. Kitabu cha Wagalatia 2:20, Paulo anasema sio mimi niishie tena, bali Kristo aishie ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Kristo anapokaa ndani yetu, na asubuhi tukakumbushwa ya kwamba hii ndiyo neema, ya kwamba neema ni mtu, neema ni Kristo. Ndio maana tusipokee Kristo hivi hivi, tumpokee tukijua kwamba ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Anasema sio mimi niishie tena, bali Kristo aishie ndani yangu. Tatizo kubwa ni ya kwamba wakati mwingi kama wanadamu tunahisi kuachiliwa, tunahisi kutelekezwa, na wakati mwingine tunahisi kudhulumiwa na tunatamani kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani kujitetea. Nimeangalia watu wa Mungu, nimeangalia wengine wakipigana ngumi. Dakika chache unakuta ya kwamba hata kuna makanisa ambayo yanaitanishwa kwa majina kama hayo. Kama kuna kingine huku kwetu, huku kunaitwa Kabete. Tuko kwenye Kabete constituency. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanaitwa Kangimano. Si mnakajua? Na msikataje kwa jina lingine Kangimano. Nani anajua Kangimano? Wale watu wanabebaka mapanga, alitoa bati kikiumana, anasema ile ni yangu ile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tusijiepushe na kueleza habari za huyu Kristo. Tusiishi tena. Utakapoishi kuna mambo mengi yatakayoharibika, kwa sababu utakapoishi mwili utainuka. Utakapoishi unaweza kuta mwili unataka kujitukuza. Utakapoishi utakuta ya kwamba unataka kutambulika. Utakapoishi unataka wewe uheshimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaambiwa kila mara, na mwimbaji mmoja ametusaidia juzi akasema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Na hayo yalikuwa ni maneno ya Yohana Mbatizaji akisema ya kwamba nipungue naye azidi kuongezeka. Mara nyingi hatupendi kupungua. Haleluya.
Amen.
Unapotiwa mafuta, hatukukutia mafuta ili uwe mbabe wa kukalia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunakutia mafuta ili ukaweze kupungua. Yesu akasema ya kwamba iwapo atakuwa mmoja atakayekuwa mkuu kuliko wote, basi awe mtumishi wa wote. Na unajua wakati mwingine unapokuwa mtumishi wa wote, wengi wanakuona kama mjinga, wengi wanakuona kama mpumbavu, wanakuona kama haujielewi, haujijui. Lakini kuna thawabu kwa wale wanaomjua Mungu wao. Nataka kumaliza kwa maneno haya.
Kutakuwa na nyakati ambapo kwa sababu ya sababu mbalimbali huenda usionekane, huenda usitambulike, huenda wasikutambue kwa lolote lile. Kuna wakati ambapo utatamani kuonyesha uso wako ili uweze kutajika, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba utawazo huu sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ufalme. I'm saying this ordination is not your own, it is for the kingdom. Unapotengwa, as you are being set apart, you are being set apart for the kingdom purpose, not for your own purpose. Kutakuwa wakati utakapochanganyikiwa. Nimesikia Deaconess anasema ya kwamba kwenye hafla kama hizi unasikia kuchanganyikiwa. Kuna wakati mwingine hautachanganyikiwa kwa sababu ya mambo kama haya, lakini utachanganyikiwa kwa sababu haujui njia ni ipi. Ziko nyingi za kuchagua, lakini haujui ni ipi ipi. Unakuta wakati mwingine na watu wako nyuma yako wanangojea uwaambie njia ndio hii tupite, lakini ushindwe kueleza. Nyakati kama hizo huwa. Kuna nyakati ambapo watu watakuja wanataka watiwe moyo na wewe mwenyewe umevunjika moyo, na zinatupata mara kwa mara. Wakati ambapo wewe mwenyewe unasikia una uchungu wako, una huzuni yako, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji maneno yako na Mungu akutumie ili ukaweze kuachilia neema juu ya maisha yake. Na Mungu kwa rehema zake hutuwezesha kuachilia neema hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mateka wa Roho, vikwa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka juu. Ruhusu Roho wa Mungu akutumie kama chombo, lakini usikome kueleza habari za Mungu. Do not shrink from telling of the goodness of God. Bwana Yesu asifiwe. Hiki sio kitu unachokifanya, ni namna unavyoishi, ni njia ya Kristo. Na kwa hivyo acha iwe sehemu na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo naomba wasimamizi tafadhali watusaidie ili tuweze kuwaleta hawa wapendwa hapa. Naomba deacons tafadhali mtuondolee hiki chombo mkiweke huku nyuma. Tunataka kufanya mambo hapa peupe mchana hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji Katana na watoto wadogo wale, sijui itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Naweza kutuletea deacon, lete tu hapa mbele. Kasisi Mathias yuko wapi? Nilikwambia uketi pale ndio tuwe tunasemezana. Sasa mimi nakutafuta naona giza huko. Njoo, njoo, njoo kasisi. Sio hiyo. Kuna ile nyingine ya mafuta mabichi ndio tunataka sasa. Hatutaki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hatukatai Yesu ni mfalme wa wafalme. Tunakubali kabisa. Amen. Lakini sasa tunataka yale mafuta mabichi. Amen.
Na kabla ya mafuta mabichi, msubiri tu kidogo, kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo tunataka kuambiliwa hapa.
Zoom out. Ngoja, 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 ngoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wahuduma ndio upande huu. Tuliipeleka sana, tukutaka isonge sana, tulitaka ikae karibu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wahuduma wa madhabahuni mara nyingi watajikuta nyuma ya podium. Bwana Yesu asifiwe. Tusimama hapa nyuma ya podium na tunaomba mic moja tupawe. Tupawe mic. Iko sawa hiyo? Sauti yake iko sawa? Check one. Asante sana. Simama hapa. Simama hapa. Mwenzako atakuwa hapa pamoja na wewe. Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wapendwa, Ann Mtungi na Katana, leo wanapokwenda kutiwa mafuta haya, yale mafuta yanawatenga kuwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ulikuwa unamjua kama Katana, haleluya, lakini baada ya hii sio yule Katana uliyemjua. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mtiwa mafuta wa Bwana. Na kuna watu ambao kawaida wana tabia ya kwamba mshirika wa mchungaji Anderson anakutana na mchungaji wake anamwambia ati ndugu Anderson, wewe ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. You should be ashamed. Ni vile hauwezi kumuita baba yako jina. Ati kwa sababu baba yako anaitwa Kilonzo, namwambia hii Kilonzo, hebu ningojee kidogo. Hapana, ile ni kukosa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema heshima ipawe yule anayestahili heshima. Na kwa hivyo kuna stakabadhi walizo nazo hapa, na mimi sitaki kuwauliza kitu wajibu, nataka wenyewe waseme. Wamekuwa nazo, wameziangalia, wamezichambua, wanajua kilichomo ndani. Na tutaanza na Anna ili aweze kusema kile kilichomo pale ndani, na aweze kusema kutoka kwa moyo wake kama kweli ndivyo ilivyo. Na iwapo mmoja angependa kubadilika, ni wakati mwafaka ambapo unaweza kubadilika sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kupindua wazo, kuna nafasi nzuri ya kupindua wazo. Bwana Yesu asifiwe. Je, ungependa kupindua wazo? Uko tayari? Ungependa kupindua wazo? Wote wanasema hawako tayari kupindua wazo. Nataka niulize miongoni mwetu, je, kuna mtu Ambaye ana sababu na ambaye anaweza kusimamisha na kusema ya kwamba mimi nina sababu inayoweza kuzuia mmoja wa hawa ama wote wasitiwe mafuta siku ya leo? Kama kunaye, simama. Kunaye? Basi kama hamna, baada ya hii ukizime kinywa chako hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba huo wimbo ukuwa unaenda taratibu, mafuta mabichi yaende hapo taratibu taratibu, kwa sauti ya chini hapo, chini kwa chini. Tusamehe hii. Tunataka tu tusikie kwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. This is my commitment to God, the Church of Christ, and I, before God and His grace, I covenant the following. I, Anna Chumwa Mutungi, convert that the following. I convert to keep watch over my own life, seeking to live in a manner pleasing to God and worthy of His calling. Number two, I convert to watch over and pray for the flock of God entrusted to my care as one who must give an account. I convert to love, guide, and care for God people, not by constraint, but from a willing spirit, not motivated by personal gain, but eager to serve, not lording it over those entrusted to me, but rather being an example to the flock. I convert to set an example for other believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. I convert to love my family, to raise my children in the training and instruction of the Lord, to manage my own household well, and to maintain a good reputation in community. I convert to study the scriptures that I may teach what is in accord with sound doctrine and handle God's word correctly to the best of my ability. I convert in my teaching to show integrity, seriousness, and soundness to speech befitting the word of God. I convert to preach God's word, to be prepared in session and out of session, to correct, rebuke, and encourage with patience and careful instruction. I convert to proclaim the whole counsel of God from the scriptures without fear or hesitation. I convert to discharge faithfully all the duties of my ministry in a manner that is honorable to both God and man. These things I convert before God, asking His grace that I may fulfill them and His forgiveness where I may fail or fall short. Now, may the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength and my Redeemer.
Makofi mazuri kwake.
Yesu asifiwe. Huyu ni dada yetu Ann Mtungi. Tungependa tafadhali pia ndugu mchungaji Katana unayasoma, tungependa kusikia unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. So say it like you mean it and let it come from your heart.
Praise the Lord. This is my commitment to God, the Church of Christ, and I before God, and by His grace, I covenant the following. I, Jackson Katana, covenant the following. I covenant to keep watch over my own life, seeking to live in a manner pleasing to God and worthy of His calling. I covenant to watch over and pray for the flock of God entrusted to my care and one who must give an account. I covenant to love, guide, and care for God's people, not by constraint, but from a willing spirit, not motivated by personal gain, but eager to serve, not lording it over those entrusted to me, but rather being an example to the flock. I covenant to set an example for other believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. I covenant to love my family, to raise my children in the training and instruction of the Lord, to manage my own household well, and to maintain a good reputation in the community. I covenant to study the scriptures that I may teach what is in accord with sound doctrine and handle God's word correctly to the best of my ability. I covenant in my teaching to show integrity, seriousness, and soundness of speech befitting the word of God. I covenant to preach God's word, to be prepared in season and out of season, to correct, rebuke, and encourage with patience and careful instruction. I covenant to proclaim the whole counsel of God from the scriptures without fear or hesitation. I covenant to discharge faithfully all the duties of my ministry in a manner that is honorable to both God and man. These things I covenant before God, asking His grace that I may fulfill them and His forgiveness where I may fail or fall short. Now, may the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength and my Redeemer.
Amen. Amen. Now, mahali ambapo tumefikia, naomba tafadhali tuletewe moto kama kuna mto. Bwana Yesu asifiwe.
Mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi, nimepakwa mafuta mabichi, Nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua. Ndiyo maana nina uhakika nitashinda, nitashinda. Mimi ni mshindi, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua. Ndiyo maana nina uhakika nitashinda, nitashinda. Mimi ni mshindi. Ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Ndiyo maana,
Haleluya. Na wakati ndio huu. Kwa hivyo naomba wale deaconesses wengine, mchungaji aliyekuja kwa niaba ya Deaconess Anna, tafadhali Deaconess Anna njoo huku. Unaweza kuja na magoti yako hapo kwenye huo mto.
ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Ndiyo maana
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Anna, tunaweza kuondolewa hii sasa. Inaweza kuondolewa ili tuwe na nafasi. Inuka tu, msaidie kuinuka kwanza. Alafu songesha hii mto hapa, weka tu hapa. Asante.
nina uhakika.
Njoo upande huu. Angalia wale watu. Bwana Yesu apewe sifa. So Anna Chumwa Mutungi, umesikia alivyo sema mbele za Mungu na mbele zenu, na akasema kwamba atatunza maisha yake na ataishi kwa maisha yanayompendeza Mungu na ambayo yanalingana na huo wito wake. Akasema atatunza kanisa la Bwana ambalo atakuwa amejukumishwa chini ya mchungaji wake. Akasema ya kwamba ataelekeza na kuongoza watu wa Mungu sio kwa kulazimishwa, lakini kwa moyo wa kujipendea. Na pale akasema ya kwamba atafanya kazi zake kwa uaminifu Na majukumu yote ya kihuduma atakayokabidhiwa kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu amejitoa kufanya namna hiyo, sisi hatuna budi ila kumkabidhi kwa Mungu ambaye anaweza kumuhifadhi na kumsaidia kufanya hayo mambo ambayo amekiri hapa kwa kinywa chake ya kwamba atayafanya. Na kwa hivyo tunapomwekea mikono kama maandiko yanavyosema, watumishi wa Mungu mko wapi? Watumishi wa Mungu, ningependa tu tuje tafadhali, njoo. Kama wewe ni mtumishi, njoo. Kama umekuja kwa ajili ya huyo mchungaji, njoo ili tuweze kufanya hili jambo kwa pamoja. Naomba tumzingire tu, tumwekee mikono. This one is a deacon.
Nimepakwa mafuta mabichi, tembea
Mafuta yanatenga na kuweka mtu kwa ajili ya kazi. Hii ni hatua yake ya kwanza. Hatujui hatua nyingine itakuwa namna gani, lakini tunamtarajia Mungu ya kwamba hata kwama pale, lakini atapiga hatua na kuendelea. Na kwa sababu amekwisha kukiri kwa moyo wake ya kwamba yuko tayari kuchukua huduma huu na kufanya kazi ya Mungu aliyoitiwa, sisi kwa kumwekea mikono, we are just confirming the gifting of God katika maisha yake, ya kwamba Bwana, tunakubaliana na mwito wako, na kwa hivyo tunamkubali kutenda kazi pamoja nasi katika huduma wako. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, tafadhali mwekee mikono. Ann Mtungi, adhuhuri ya leo, kwa kukuwekea mikono tunakutenga kwa kazi ya shemasi, ya kwamba ukatekeleze majukumu yako ya shemasi kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa moyo, na ya kwamba tangia siku ya leo kwa mafuta haya tunakutenga kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ili ya kwamba kazi ya huduma itendeke. Na kwa mafuta haya tunakutenga na kukuweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Uliyekuja kwa niaba yake yuko wapi? Omba tunapomwekea mikono.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuabudu na tunakuinua, tunakupa sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi Baba.
Tunamwombea mtumishi wako acha nguvu zako zikadhihirike kwa maisha yake, ulivyomtenga kwa kumwekea mikono Mfalme.
Asante Jehova Shama ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mfalme ni kwa ajili ya mtumishi wako Anna Jehova. Umemtenga Jehova ili akaweze kufanya kazi yako na tunakuinua kwa ajili ya hayo.
Acha mtumishi wako ainuke kwa kuanguka tangia siku ya leo, e Bwana, akaweze kupata nguvu mpya za kutumika, na ili ya kwamba mkono wako ukadhihirike juu ya maisha yake.
Hivyo basi tunamkabidhi pako mikononi ukakubali kumtumia. Jinsi amenena mbele zako vile atakuwa mwaminifu kwa kazi yako Masia. Tunaomba ukafuatilie hayo amenena ukatimize katika maisha yake Mfalme.
Tunakutukuza e Bwana, bariki kazi za mikono yake, bariki maneno ya kinywa chake, akawe baraka kwa
Hivyo basi tunamwombea baraka na neema ya kimbingu ikamtawale.
Asante.
Aendeleapo kufanya kazi yako Jehova, neema yako Baba wa mbinguni ikaonekane. Mfalme onekana katika maisha yake. Tunamweka pako mikononi ukamtumie kama chombo chako Masia. Baba, tukuka na inuliwa ukiwa katika kiti cha enzi, na ni kupitia kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen.
Na kwa hiyo adhuhuri ya leo, Anna, tunakutenga kwa ajili ya huduma ya shemasi katika nyumba ya Bwana. Enenda ukatumike na Roho wa Bwana akawe juu yako. In Jesus name. Amen. Simama pembeni kidogo.
shida.
Tena njoo huku, mama aende kule. Wewe unamweka mkono wa kike siku zote, hata ukiketi sawa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bi Katana, je, unamtambua mume wako kama mhudumu? Unamtambua mume wako kama mhudumu? Una sababu yoyote ambayo inaweza kutuzuia kuweza kumtawaza siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kuna watu ambao na samahani sana mama, hebu njoo. Samahani, huyu ndiye mke wangu, ni mmoja na mnamuona ni wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua habari za wokovu wangu, muandame huyu mama, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatupendi kuwaacha nyuma, tunataka kutembea na wao kwa sababu hatuna jambo la kuficha. Amen. Nataka niulize tena, Bi Katana, je, unamtambua mume wako kama mtumishi wa Mungu? Tengeneza hicho chombo tafadhali. Haikina sauti. Iko on?
Ndiyo.
Kuna sababu ambayo inaweza kusababisha izuie atiwe mafuta leo?
Hakuna.
Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama hamna, hata sisi hatuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi huyu na yule wote wawili wamekuja na wachungaji wao ambao walikuwa nao kabla hawajajiunga na sisi. Na tunashukuru Mungu. Na ndio maana huwa unasikia mara kwa mara nasema ya kwamba hata na wewe kuwa mtu mwadilifu ili ya kwamba ujulikane unapotembea, unavyotembea, na inaleta baraka katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo leo hatuna wasiwasi wowote, kwa sababu mchungaji Oliver yuko hapa na anasema nimetembea na yeye, umesikia akituambia hapa ya kwamba hata asingeteuliwa siku ya leo, asingetawazwa leo, alikuwa na mpango ya kwamba yeye ndiye angekuwa msaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu aliona huduma alio nao na akajua ya kwamba huyu ni mtumishi, na kwa sababu hiyo leo tunapo mumiminia mafuta haya, tunataka tummiminie mafuta haya kwa ufahamu huo ya kwamba huyu ametengwa na Mungu kwa ajili ya kazi hii maalum. Bwana Yesu asifiwe, ya uchungaji. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mafuta yanayotenga mtumishi wako. Tunaomba Bwana ya kwamba mafuta haya yakazungumze kibali katika maisha yake, neema yako ikamshukie kwa namna ya kipekee, na ili kwamba tunapomimina mafuta haya Bwana atakapobisha ukamfungulie, atakapotamka neno Bwana ukamsikie, kama neno lako linavyosema, acha moyo wake ukapatane na moyo wako, na ili kwamba huduma wake ukakubalike kwako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya maisha yake, na tunaomba Mfalme ukamuhifadhi kwa wema wako. Acha akajue siku za kukutumikia ni siku za baraka, wala sio siku za aibu. Akafurahi katika kutumika, nao ukajidhihirishe kwa namna ya kipekee kwa maisha yake na jamii yake. Amen. Hallelujah.
Ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
Asante Yesu. Ninasikia Bwana akiweka jambo kwenye moyo wangu ya kwamba kusudi alilo nalo ni kuu. Ni kuu. Ninaona Mungu akikupeleka mbali.
Nikai bahai bikaila baba sindili nikaila ari dara baba basinyana kukaila lilo buzila hiti ima sindikaita raba sindikiti inda saya rabai kulima kukukunzima ndira haita kekekete ribodini inga kakalia nduribole ainda rabuhaba basia laita kuze lama
Ninaona mataifa. I can see nations. I can see nations. Naona mataifa. Naona mataifa.
in the name of Jesus. Ah!
Kwa mafuta haya tunataka tukutenge kwa ajili ya kazi ya huduma. Mafuta haya yakaashiria kibali cha Bwana, mkono wa Bwana ukawe juu ya maisha yako, ya kwamba tangia siku ya leo ukaweze kuona tofauti katika utendaji. Katana, tunakumiminia mafuta haya ili ya kwamba unapochukua jukumu la uchungaji ukaweze kufanya jukumu hilo na kutekeleza wajibu wako kwa mwongozo wa Roho wa Mungu. Na kwa sababu hiyo leo tunakuweka wakfu kwa mafuta haya as we ordain you today in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Na kwa mafuta haya tunaomba mfalme wa rehema ya kwamba huyu mama akawe baraka, akawe msaada, akawe chombo kitakachotumika kufanikisha huduma ya mtumishi wako. Muinue viwango akaweze kuona mkono wako. Hebu watumishi wa Mungu mwawekee mikono tunapowaombea pamoja kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Oh, asante Bwana. Asante Daddy. Baba nakutukuza. My God and my Father, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, mtumishi wako Katana, Bwana, kwa mafuta haya ambayo Bwana ametiwa jioni ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2026. Baba wa rehema, kama vile Daudi alivyopakwa mafuta, alivyotiwa mafuta na Samueli, neno lako lasema alitoka pale kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana.
Yes.
Na Katana Bwana pamoja na mke wake wanapotoka mahali hapa, watoke kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa kutiwa mafuta nira zote zimevunjika, ili kwamba kazi yako ikatendeke katika jina la Yesu. Pakawe na mwanzo mpya katika maisha yake Bwana, katika jina la Yesu. Tunakubariki, tunakuinua, tunakuheshimu kwa sababu umetenda. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Nitashinda, mimi ni mshindi.
Hallelujah.
Pembe yangu, pembe yangu umeinua, ndio maana, nina uhakika nitashinda, nitashinda, mimi ni mshindi. Ndio maana, nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nitashinda, nitashinda, mimi ni mshindi. Vita zote
Tunaposhuhudia kuvishwa kwa deaconess mavazi rasmi ya huduma, na unapovishwa ukumbuke ya kwamba wakati wowote tunapokuwa na hafla za huduma unavalia nguo rasmi ili tunakuja tunafanya hafla zetu kwa namna inayofaa. Amen. Na kwa hivyo anavishwa mavazi rasmi ya huduma. Mpelekeni polepole tu. Nampeleka polepole na Rieng. Sijui Rieng ni nini, lakini nasikiaga wapelekwe na Rieng. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri jamani anapovishwa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo kabla hatuja kupresent. Mchungaji karibu. Sasa mimi sijui kama uliambiwa uvae sawa sawa ndani, kwa sababu hii shati unaweka kando, unavaa shati nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kiatu pia unakiweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri kwa sababu huyu naye ni mchungaji ana mambo yake, wacha tumpe time kidogo. Akina dada ngojeni kidogo tafadhali. Hata kama mmemfunika, lakini hatutaki nyinyi mumfunike. Huyu ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu subirini kidogo. Subirini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nataka nimuite mchungaji Anderson, mwache kidogo, tutamshughulikia tu punde kidogo. Tutamshughulikia, tutamzingira tu na atakuwa sawa. Subiri kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kumkabidhi deacon cheti chake, alafu baada ya kukabidhiwa ataelekezwa na waelekezi wake, watampa mahala ambapo atakapotulia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunampatia cheti hiki rasmi Deaconess Ann. Kutoka sasa utakuwa unamuita na cheo kile Mungu ambacho amempatia Deaconess Ann according to 1 Timothy 3:8-10. Kwa hivyo ninaomba upokee cheti hiki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpigie tu makofi mazuri. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Basi unaweza kuonaniwa na msimamizi wako, pengine mnaweza kusogea mbele kidogo mnapopigwa picha, na akina dada wote mkae hapo pamoja na yeye, mtuondokee kidogo hapa ili tuweze kushughulikia wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kasisi, njoo. Njoo, njoo, fanya nini? Fanya bafa hapa. Fanya bafa hapa tumzingire huyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapi mafuta mabichi yamepotea? Kabla hatujaimba zile za kusherehekea.
Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndio maana
Deacons, mbona mmetelekeza mwenzenu? Deacons, njoo mchukuliwe picha na mwenzenu. Deacons mlio huko wako wapi?
Mafuta mabichi, pembe yangu
Deacon. Sogelea hapa. Sogelea hapa.
Ndiyo maana,
Haleluya. Asante sana, mnaweza kukaa pembeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunataka uje bila kiatu. Haleluya. Huyo ni bintio. Jamani, mumshughulikie asione, anaona baba yuko kwenye kichinjio. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Katana, wapi kola? Haya, umvishe kola. Umvishe kola, angalia huko. Unapovishwa kola, Bwana Yesu asifiwe. Anatengwa kwa huduma. Jamani, hausemi kitu unapomvisha kola. Sasa ametoka katika kuwa mshirika wa kawaida na ameingia katika utumishi, katika huduma, na kwa hiyo anaondoka kwa yale mambo ya kawaida na anaingia kwenye kiatu kipya, ya kwamba sasa hatutamjua tena tulivyomjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutamjua na kumtambua kama mchungaji Katana. Haleluya. Avishwe kiatu. Hawa wanaume yake hawana huruma na wewe, hata waweze kukuletea kakiti uketi. Jamani, wanaume jamani.
Naingia kwenye majukumu ya kusimama muda mrefu. Hii miguu ipeleke habari njema.
Amen. Ipeleke habari njema siku zote na ukafanikiwe katika huduma.
Kuanzia leo,
Kuanzia leo ukafanye kazi ya Mungu na miguu hii ibebe baraka siku zote unapoingia ukabarikiwe.
Kuanzia leo Mchungaji Jackson Katana, Biblia inasema heri miguu ipelekayo habari njema. Kwa hivyo kuanzia leo umetengwa miguu hii, kuanzia leo ipeleke habari njema, watu wamjue Mwokozi kwa kupitia miguu hii ambayo tumeshuhudia kuvalishwa kiatu kipya. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuinuka. Njoo Deacon, wapi mchungaji yuko wapi?
Tawala maisha yetu.
Mchungaji Katana, Jackson Katana, hiki ni cheti unachopewa rasmi kwa ushirika huu wa Christ City Church kwamba uweze kuhubiri habari njema ulimwenguni mote. Tunaomba Roho Mtakatifu aweze kuwa juu yako ili kwamba Kazi ya Bwana ikapate kuendelea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Hebu kanisa tusimame tafadhali. Simama, nyosha mikono yako. Njoo, njoo Deaconess hapa karibu. Nyosha mikono yako ukanene jambo
Haleluya.
kwa maisha ya hawa.
Kwa jina la Yesu.
Zungumza kitu kwa maisha ya hawa kwa jina la Yesu.
Baba mfalme wa rehema, kwa jina la Yesu.
How beautiful are the feet that take the gospel of peace.
Asante kwa
I pray, Heavenly Father, that you go before them, give them victory, give them your favor. Let them know your goodness. Let them experience your presence as they seek you. Let your name be glorified in their lives. We thank you, Father, because you are a gracious God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya watumishi hawa. Tunawakabidhi tena mikononi mwako. Wewe unayewezesha, ukawawezeshe kutekeleza majukumu yao. Tembea na wao Bwana, kuingia kwao na kutoka kwao ukabarikiwe na wewe. Wakiwa mijini, wakiwa vijijini, Mfalme wa rehema ukawatangulie. Acha wakajue wema wako, kibali chako kikawaandame. Wacha uzao wa tumbo zao ukabarikiwe, na wakajue wema wako na fadhili zako siku zote za maisha yao. Kwa